Ninaitwa Dr. Chris Mauki na leo nataka nije na swali kwako. Je, unafahamu nini utachokiona kwa mpenzi wako na kujua kwamba hajaachana na ex wake? Je, utagunduaje kwamba bado ana connection za kihisia na ex wake, yaani mpenzi aliyewahi kuwa naye kabla ya wewe? Utakubaliana na mimi kwamba kati ya vitu vinavyotesa mahusiano ya watu wengi sana leo ni masuala ya ex aliyewahi kuwa naye, aliyewahi kupendana naye, uliyewahi kumkuta naye, baba wa mtoto wake na vitu kama hivyo. Utafahamu vipi kwamba bado ana connection? Anaweza kuwa sio kwamba wanapendana kihivyo, lakini bado kuna mirija haijakatwa. Unajuaje? Unajuaje? Nataka nikupe dalili 5 ambazo zitakusaidia sana kufahamu kwamba bado hajaachana na ex wake. Na kama ni wewe ukiziona hizi ndani yako, jua kabisa kwamba bado haujaachana na ex wako. Dalili ya kwanza, anatunza vitu vya huyo mtu aliyewahi kuwa naye. Ni mgumu kuviachia vile vitu, na mara nyingine atavitunza kwa siri. Inaweza ikawa ni picha, inaweza ikawa ni zawadi, alipewa simu, alipewa saa, alipewa begi, alipewa pochi. Wakati mpenzi mwingine anatamani you get rid of those things, uviachane navyo, ni ngumu sana. Kuna kitu atakihifadhi, atakikeep kwa sababu anamkumbuka. Dalili ya pili, hamwachi kwenye social media na mitandao. Atamfollow Facebook, atamfollow Twitter, atamfollow Instagram, atatamani kujua maisha yake yanaendeleaje, ameolewa, hajaolewa, ana mtoto, hana mtoto, watoto wake wanaendeleaje. Anaweza kuwa hawasiliani naye kwa namba ya simu, lakini anatamani kujua maisha yake yanavyoendelea kwenye social media. Ujue bado kuna kitu kinaendelea. Dalili ya tatu, ana mpost au anaweza akapost vitu yeye mwenyewe kwenye social media au kwenye status au za WhatsApp au chochote, akaposti kitu ambacho nia yake ya dhati sio watu tu wote wasome, lakini anataka mlengwa awe yule ex wake. Anaweza akarusha dongo, anaweza akarusha jiwe, anaweza akarusha kimipasho kidogo, au anaweza akapost kitu cha kama kuelimisha fulani, lakini intention yake ni yule asome. Anaweza akapost maisha yake, anaweza akapost mafanikio yake, anaweza akapost ndoa yake, anaweza akapost relationship yake na boyfriend wake na girlfriend wake, anaweza akapost shule yake, lakini anataka amuonyeshe yule ex kitu fulani ambacho anataka asome. Ujue bado kuna connection na yule ex wake. Dalili ya nne, akilini mwake, moyoni mwake anaweza kuwa ana kiu ya kumsikia. Ana kiu siku moja anaweza kumtumia message. Ana kiu siku moja anaweza akanipigia simu. Ana kiu siku moja anaweza akanijia DM kwenye Instagram. Ana kiu siku moja anaweza ndani yake ana kiu. Sio kwamba anatamani warudiane, lakini ndani yake kuna kitu kinampa kiu ya kumsikia. Watu kama hawa mara nyingine ukigongana naye kama ni supermarket au sehemu yoyote, unaona kuna ka excitement fulani kamekuja ka ajabu, ujue kuna mrija bado haujakatika. Na dalili ya mwisho ya tano, mara nyingine huyu mtu anajistukia, huyo mpenzi wako anajistukia. Yaani anaweza kuwa from nowhere mawazo yakamjia yule ex wake akajistukia, au katika kitu mkawa mnaongea akamtaja bahati mbaya. Na mara nyingine imetokea anaweza akakutaja wewe. Nimekuwa na hizo kesi mimi kama counselor, unaweza kuwa hata watu wako kwenye tendo la ndoa ukashangaa kataja jina, au mko mnapiga story akashangaa amekuita jina, anajishtukia, ujue kuna mrija haujakatika. Mara nyingi involvement au inclusion ya ex, mtu aliyewekwa kwenye mapenzi ya nawe, aidha mwanamke au mwanamume, ukiwa kwenye mapenzi mapya inakuwa kama sumu kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo jitahidi sana kushughulikia hiyo hali ili usije ikakusababishia kuleta madhara katika mahusiano ulionayo sasa. Naitwa Chris Mauki.